Tuko katika zoezi la kuhakikisha kwamba maji yetu yale ambayo yalikuwa yanapotea wakati wa mafuriko tunaweza kuyadaka ili tuyatengenezee njia yaweze kufika mtoni, kwa sababu awali yalikuwa maji yanatapakaa yanakosa mwelekeo na yanapelekea kuleta adha kubwa kwa wananchi kwa kuleta mafuriko makubwa katika mji wa Kilombero.
Mpango kukamilisha kwa muda.
Mpaka saa hizi tumefikia ni zaidi ya kilomita 4 na coverage tunataka tufike mpaka mwisho kabisa mto Kilombero unakofikia, ambao almost ni kama kilomita 12 nadhani, na tutafika. Spidi ambayo tunaenda nayo nadhani inaridhisha.
Thamani ya mradi.
Thamani ya mradi kamili una jumla ya shilingi milioni 400, ambayo ikiwa milioni 350 ni za mkandarasi na milioni 50 kwa ajili ya supervision. Tunashukuru wenzetu wa TANESCO ndio wameweza kufanikisha hilo zoezi. Wao ndio wanaoratibu kwa kutoa hizo fedha. Hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha pia haya maji yanakwenda kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi, kwani mto huu tunautegemea pia ulete mchango mkubwa wa maji yake katika mto Kilombero, ambao mto Kilombero unapelekea kuleta asilimia 65 ya bwawa letu la Mwalimu Julius Nyerere.
Katika historia yangu ya uongozi sijawahi kuona mafuriko ambayo niyaona Ifakara. Tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2024 mji wa Ifakara ulipata mafuriko makubwa mpaka mji mzima ukawa umejaa maji. Kata zaidi ya 10 zilijaa maji, mji wa Ifakara wote ulijaa maji. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Na kutokana na mafuriko hayo, kwa kweli swali ilikuwa ni kwamba suluhu ya mafuriko haya ni nini? Na leo nimekuja kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kukagua mradi ambao ametutumia. Mradi ambao ni kujenga tuta kwa ajili ya kuzuia maji kutoka mto Lumemo. Huu mto Lumemo ni mto mkubwa ambao unachangia asilimia 35 ya maji yote kwenye mto Kilombero. Na mto Kilombero unachangia asilimia 65 kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa ni mto mkubwa sana ambao ukiwa umejaa na kufurika, maji yalikuwa yanasababisha kwenye nyumba za watu kwenye kata ya Kibaoni, kata ya Michenga, kata ya Viwanja 60, kata ya Mbasa, Ifakara yenyewe, Katindiuka, Mlabani pamoja na Lipangalala. Kwa ni kata ambazo kwa kweli ilikuwa inapata kazi kubwa bila kuacha kata mama ambayo inaitwa kata ya Lumemo. Kwa namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake wa upendo wa dhati kabisa kwa kutoa maelekezo kwamba sasa Ifakara tupate suluhu ya changamoto ya mafuriko. Mheshimiwa Rais kupitia wakala wa umeme TANESCO wameweza kutoa fedha milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa tuta ndani ya mji wa Ifakara. Na tuta hili linasimamiwa na wenzetu wa bonde la Rufiji pamoja na fedha kutolewa na TANESCO. Niwashukuru sana TANESCO kwa jinsi ambavyo wameweza kutoa fedha hizo na ambao leo sasa tumekuja kukagua uendelezaji wa ujenzi wake. Mpaka sasa tumefika, taarifa niliyopata leo, ujenzi wa tuta hili umefika asilimia 45 hivi, kwa sababu zaidi ya kilomita 4.5 tayari ishawekwa tuta kama ambavyo mnaliona tuta lenyewe ukubwa na urefu wake, kwa maana kwamba mvua ikinyesha tutakuwa na uwezo wa kuzuia maji katika maeneo haya na mwisho wa siku wananchi watakuwa hawapati madhara makubwa ya maji.
Madhara kimsingi tuliweza kupata madhara, tulipata vifo visivyopungua vifo 10 na tulipata maeneo Utengule, tulipata Tindiuka, lakini mbali na vifo pia kuna baadhi ya nyumba ambazo ziliweza kuanguka. Nyumba zilianguka, pia wananchi waliweza kupoteza mali zao. Kama tunavyosema jeshi la zimamoto tunaokoa mali pamoja na uhai kwa ujumla, lakini mali pia ziliweza kupotea, especially mazao, mahindi, mpunga na vitu vingine. Lakini serikali yetu imekuwa sikivu. Serikali yetu imekuwa sikivu. Jeshi la zimamoto wilaya ya Kilombero kwa sasa nafsi zetu zitapoa kupitia tuta hili.
Kwa mimi muonekano wangu nilikuwa naliombea sana tuta, kwa sababu tuta ndio litatusaidia sana, kwa sababu maji yanayotokea kule mtoni si kwamba kufika kwenye mapaja, ni kwenye mafuti kwenda chini. Sasa kwa hili tuta litatusaidia sana, yani mafuriko tena huko atakuwa hamna tena. Ni muhimu tu kwa viongozi wa huku na sisi tunaikaa huku kulilinda ili tuta watu wasiliharibu tu, basi ndio litakuwa bora sana kwetu sisi.
Kuna madhara yote ambayo uliyapata?
Maji humu kwa kweli yalifika mpaka ndani, unaona, na mazao tuliyopata humu zaidi na vyakula viliharibika vizuri tu mpaka hata magodoro yenyewe nayo yaliharibika vibaya. Maji kama unafikiri kama unafikiri kuna saa maji unaingia ndani kwenye kiuno, kuna nini hapa?